Ya watu wapate kuyaona matendo yenu yaliyo mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Ndugu zangu, kati ya mambo ambayo yanazivutia akili na mioyo ya wanadamu ni madaraka. Watu wanaweza wakafanya vitu vya ajabu ili mradi wapande katika wigo wa madaraka. Na wakishayapata hayo madaraka, ni nini kinaendelea? Hilo naomba nisiwaambie, mjaribu kutazama tazama kando kando yenu, alafu mbaini wenyewe. Baada ya kufa kwa Mfalme Daudi, Sulemani akiwa kijana aliteuliwa kumrithi baba yake. Na ungetegemea kwamba kama mwanadamu mwingine yeyote angeanza kujipangia vipaumbele. Kipaumbele cha kupata mali zaidi, kipaumbele cha kupanua wigo wa mamlaka yake kwa kuyapiga mataifa ya jirani na kuyatawala, kipaumbele cha kuhakikisha kwamba anapata umaarufu na heshima zaidi. Angefanya hivyo, angefanana na mwanadamu wa kawaida. Lakini pamoja na ujana wake, Sulemani hakujiruhusu kwenda na vionjo hivyo vyepesi vyepesi. Kwanza amejikusanya, akatafakari, na mwisho akamtolea Mungu sala nzito. Na katika sala yake hakuomba aongezewe madaraka, hakuomba awashinde maadui zake, hakuomba aongezewe mali na utajiri. Aliomba azawadiwe hekima. Kwa kufanya hivyo, alijitofautisha kwa mbali sana na wanadamu wa kawaida. E Mungu, unipe hekima yako. E Mungu, unipe ufahamu. E Mungu, unizawadie maarifa na uelewa, nipate kuyatambua mapenzi yako na kuyatekeleza. Na Mungu akapendezwa na sala ya Sulemani, akaridhia ombi lake. Lakini mnajua alichoomba Sulemani, ukikichimba chimba kwa undani, sio jambo jepesi. Tukumbuke kwamba hekima ni wasifu wa Mungu. Hekima ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapoomba upewe hekima, unaomba umfahamu Mungu, umtambue Mungu, ufungamane na Mungu, atawale maisha yako, aongoze maisha yako na ayafanikishe. Hilo ndilo aliloomba Sulemani. Aliomba kufungamana na Mungu. Aliomba Kumtambua Mungu. Aliomba kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yake. Je, wewe unapomuomba Mungu unamuomba akupe nini? Je, unaomba Mungu atawale maisha yako, aongoze mwenendo wako, aangaze vipaumbele vyako, akutie nguvu ya kudumu katika njia zake? Sulemani alithubutu kwa msaada wa Mungu kuomba hilo. Nanyi mnaonisikiliza, mnayo kila sababu ya kufuata nyayo za Sulemani, kwa sababu ninyi nanyi ni watu wa Mungu, ni wana kanisa, ni ndugu zake Kristo, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaposema kwamba Sulemani aliomba Mungu afungamane naye, Mungu awe katika maisha yake, aliomba aongozwe na Roho wa Mungu. Na kuomba na kukualika wewe unayenisikiliza utamani na upende kuongozwa na Roho wa Mungu. Usiongozwe na roho wa upuzi, roho wa ujinga, roho wa malimwengu, roho wa uhovyo. Uongozwe na Roho wa Mungu. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Toma wa Aquino. Kama mlivyosikia katika historia ya maisha yake, Toma alizaliwa kwenye familia iliyojiweza. Kwa hiyo hakupungukiwa mali. Lakini Toma huyu alikuwa kijana ambaye Mungu amemzawadia akili nzuri, akili nzuri sana, kama ninyi mnaonisikiliza. Mko hapa katika mazingira ya watu ambao wanapaswa kutambulika kwa kuwa na akili nzuri. Nawaalika muwe mnamshukuru Mungu kwa zawadi ya akili aliyowapa, na mnuie kutumia akili zenu kufanya yale yampendezayo Mungu, kufanya yale yanayomtukuza Mungu na kuujenga utawala wake. Tomaso alipewa elimu. Tumesikia kwamba alianza kusoma kwa Wabenediktini huko mahali panapoitwa Monte Cassino, na akafanya vizuri, na kutoka huko akawa amepata wazo la kuchuchumilia upadre, lakini wazazi wake hawakuwa na mpango huo, na ndiyo maana ilimbidi atafute namna ya kutoroka aweze kuifuatilia ndoto yake, ndoto ya kumfahamu Mungu zaidi, ndoto ya kumtumikia Mungu, ndoto ya kuujenga utawala wa Mungu. Na alipopata fursa, alienda kwa mwalimu maarufu wa zama zile, Mtakatifu Alberto Mkuu, ambaye wakati ule alikuwa ni askofu wa Cologne, Ujerumani. Alikuwa ni mwalimu maarufu wa zama zile, na Akitoka Italia ya kati, Tomaso alienda Ujerumani kusoma chini ya uongozi wa Alberto Mkuu, na akajibainisha kwa umahiri wake katika yale aliyosoma. Alijikita vizuri, akaweza akapata uelewa wa mambo yanayomhusu Mungu, kanisa lake na wokovu wa watu. Na baadaye ameingia katika kazi ya kufundisha. Amefundisha huko Roma, huko Napoli na huko Paris, ambapo alijipatia umaarufu mkubwa. Na licha ya kufundisha, pia alifafanua mafundisho ya kanisa, akawafundisha watu mambo yanayomhusu Mungu na siri ya wokovu, na ametuachia utajiri wa mafundisho ambayo mpaka leo yanastaajabiwa na wana kanisa, yanastaajabiwa na wasomi. Mlidokezewa kwamba kati ya vitabu alivyoviandika kuna mlolongo wa vitabu vinavyoitwa Summa Theologica, yaani ni ufafanuzi mkamilifu wa teolojia. Mpaka leo katika vyuo vinavyofundisha teolojia, mafundisho aliyoyafafanua Mtakatifu Tomaso ni ya msingi. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mtakatifu huyu, na tunawapongeza ninyi ambao mmeamua kumchagua kama mwombezi wenu, kama msimamizi wenu na kama mfano wenu. Tunamwomba Mungu awape roho kama aliyomzawadia Mtakatifu Tomaso, mzifuate vizuri nyayo zake. Katika somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Wakorinto, tumesikia Paulo Mtume akizungumza juu ya fumbo la msalaba. Lakini ili uelewe hicho anachofundisha Paulo Mtume, ni muhimu ukafanya rejea kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 22 mpaka wa 23. Katika sehemu hiyo ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunasoma mambo kama haya: alaaniwe yeye ambaye atahukumiwa na kuuawa kwa kutundikwa juu ya mti. Maiti yake isiruhusiwe kudumu imening'inia kwenye mti, isije ikaleta laana kwa nchi na kwa watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa asili huko kuning'inia kwenye mti kunadokeza mtu aliyeuawa kwa kutundikwa msalabani. Bwana wetu Yesu Kristo alijinyenyekesha, akakubali kuwa mdogo kuliko wote, na akakubali kufa kifo cha aibu, kifo cha laana kwa kutundikwa msalabani. Na kwa kujitoa kwake huko sisi tumekombolewa. Bwana Yesu aligeuza kile kilichokuwa laana kuwa ni chimbuko la wokovu.
Kwa hiyo sasa msalaba sio tena chombo cha laana. Msalaba ni chombo cha wokovu. Na ndiyo maana baadhi yenu kwa uelewa na kwa mwendo wa imani mnavaa msalaba. Hebu mliovaa msalaba mnyoshe mkono. Mmo. Hongereni. Kuna wanaouonea msalaba aibu. Na kuomba usiuonee msalaba aibu, kwa sababu msalaba huo ni kielelezo cha upendo, ni chombo cha wokovu aliyotupatia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hiki chombo cha wokovu tayari wakati wa Paulo mtume kilikuwa ni sababu ya malumbano. Wayahudi waliuona msalaba kama chombo cha laana, na Wayunani ambao walidhaniwa kuwa ni wasomi wa zama zile waliuona msalaba kuwa ni fedheha. Lakini kwetu sisi tuliobatizwa, tuliompokea Yesu, tunautambua msalaba kama kielelezo cha upendo mkuu wa Mungu kwetu wanadamu, kama kielelezo cha wokovu wetu. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo huo, na tumwombe atupe uthubutu wa kuwa wajumbe wa msalaba wa Kristo kama alivyokuwa Mtakatifu Toma wa Aquino. Maadhimisho yetu ya leo yanaendelea kuangazwa na neno la Mungu likitolewa katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Katika sehemu hiyo Yesu anazungumza nasi, anazungumza nawe, akikupambanua kuwa wewe ni nani, wito wako ni upi na hadhi yako ni ipi. Amewaambia wale waliokuwa wanamsikiliza, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nyote mnaijua chumvi, mmezoea kutumia chumvi, lakini sina hakika kama huwa mnatulia mkajiuliza, hivi ukiacha mazoea yetu ya kuitumia chumvi kukoleza chakula, chumvi ina maana gani nyingine? Ndugu zangu, kwa maisha ya watu wa kawaida, chumvi ni chombo kinachofaa kama dawa. Mtu akijeruhiwa, kati ya vitu ambavyo anaweza kutumia mapema kushughulikia jeraha lake ni chumvi. Lakini chumvi pia hutumika kuhifadhi vitu. Kabla hatujawa na majokofu, tulitumia chumvi kuhifadhi nyama, kuhifadhi samaki, kuhifadhi vitu mbalimbali vinavyofaa kwa chakula cha wanadamu. Ilitumiwa chumvi kusudi visioze. Lakini pia chumvi katika maandiko matakatifu ni chombo cha upatanisho, chombo kinachowafungamanisha watu. Watu wawili katika Agano la Kale walipofanya agano kati yao, walilamba chumvi pamoja, wakajifungamanisha Kwa nguvu ya chumvi hiyo. Wakaapa kwa kutumia chumvi. Sasa ndugu zangu, sisi tunaitwa tuwe chumvi, tuikoleze jamii. Tunaitwa tuwe chumvi, tuihifadhi jamii isioze. Tunaitwa tuwe chumvi, tuiponye jamii. Lakini pia tunaitwa tuwe chumvi, tuipatanishe jamii, tuwaunganishe watu. Mtakatifu Toma wa Akwino amekuwa chumvi na upatanisho kwa watu wa zama zake, wale aliowafundisha na wale aliowaongoza, wale aliowahudumia kama padre. Lakini Yesu hakuishia kukuambia kwamba wewe ni chumvi. Amekupa pia sifa ya kuwa mwanga. Na kazi ya mwanga, ndugu zangu, ni kubainisha vitu katika uhalisia wake. Unajua, ukitoka nyumbani alfajiri kabla ya jua kujitokeza, ukawa unatembea barabarani, unaweza ukaona kigogo mahala ukadhani labda ni chui amechuchumaa pale, na kuanza kufikiria ujiokoe kwa kukimbia. Lakini ukisogea utaona kwamba sio chui, ni kigogo tu. Kilichokufanya ushindwe kutambua awali ni kwamba hakukuwa na mwanga uliokusaidia kuutambua ukweli au uhalisia wa ulichokuwa unakitazama. Sisi tunaitwa tuwe nuru, tuwe mwanga, tuwasaidie wengine wautambue ukweli, wauenzi ukweli, waupokee ukweli katika maisha yao, mwenendo wao na mahusiano yao. Waongozwe na ukweli katika vipaumbele vyao. Mtakatifu Toma ametusaidia kuupania ukweli, kuupenda ukweli, kuutafuta ukweli. Na niseme tena, hatimaye ndugu zangu, ukweli sio jambo fulani. Ukweli mwisho mwisho kabisa ni wasifu wa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye ukweli. Nasi tunaalikwa tumtafute Mungu, tumpe Mungu nafasi katika maisha yetu, tupanie kumtumikia Mungu. Namwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Toma wa Akwino awape mwanga, nguvu na uthubutu, mpate kuyapa yale yamuhusuyo Mungu nafasi katika maisha na vipaumbele vyenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.